To resign and to be prosecuted. Na prosecution waulize 21 days to hold him in order to complete investigation. Hata yeye inafaa waulize 30 days, not even 21 days. Unajua ni kitendo kibaya sana kuua kijana ya mtu hivyo, the only son, the only child of that mzee, mnamuua hivyo. Alafu jana mnapost kwa mitandao "Happy Father's Day, Happy Father's Day." Hata Ruto anaweka "Happy Father's Day." Yani hana aibu. Hata Ruto hana aibu ya kusema "Happy Father's Day." Ukisema "Happy Father's Day" unasherehekea Happy Father's Day. Na baba Albert Ojwang naye nani atamwambia Happy Father's Day? Na mmeua mtoto wake wa pekee. Nimeona hata jana nimeona hata polisi kwa X account yao, polisi wameweka Happy Father's Day. Kuna wale mmeona hiyo. Polisi wale ambao wameua Albert Ojwang wameweka kwa X account yao Happy Father's Day na hawana aibu. That is mocking Mzee Ojwang. That is mocking that father who lost his son. You are mocking him. The police, you are mocking him by posting on your X account at Happy Father's Day. Huyo mzee alitoka huko Homa Bay akafuata mtoto yake na aliweka title deed kwa court ili afike huku Nairobi achukulie mtoto yake bond. Mzee anarudi na maiti na death certificate, anarudi na maiti na death certificate. Hizi vitu zinafaa ziishe. Hii Kenya inafaa tuseme enough is enough. We should say enough is enough. We should not lose people like that. Yaani hii Kenya maisha ya binadamu imekuwa maisha bure kushinda hata maisha ya kuku. Hata kuku mnaipatia muda mpaka Christmas. Huko kwetu kuku tunailinda vizuri mpaka Christmas. Tuna identify kuku yenye tutachinja Christmas. Kama saa hizi ilikuwa identified, inalishwa vizuri. Lakini hapa Kenya maisha ya binadamu imekuwa maisha bure kulingana na serikali ya Ruto kushinda maisha ya nini. Mpaka Ruto anaenda kwa nini? Anaenda kuongea ati hao watu hawana agenda. Agenda ile tuko nayo saa hii, hatuna agenda ingine. Tunaongelea mambo ya Albert Ojwang. That is our agenda right now. President Ruto, we have an agenda. Our agenda right now is to discuss the murder, brutal murder of Albert Ojwang. Kama president anaona hiyo ni agenda ya upuzi, sisi ni ya muhimu kwetu. It is an important agenda to us. It is very important. Kule Tunisia revolution ilianza na kifo ya kijana mmoja tu kwa street. Kijana mmoja tu alianzisha revolution kule nini. Alafu hapa Kenya tunafanya mchezo, vijana wanauawa tu kiholela holela, wanakuwa abducted, wanauawa, wanakuwa abducted, wanauawa, na mnataka tusahau.
Ni mzito bwana.
Walikuwa wanafikiri hii ni ile ya kusahau and move on. Sasa Albert Ojwang amekataa kukufa, amekataa hata kufa. He is not dead. He has refused to die. He has refused to rest. He has said he will pursue his killers up to the last one. He will not die. Atapumzika siku ile wale walimuua watakuwa ndani. That is the day Albert Ojwang will die. It cannot be that in Kenya criticizing the government is a very serious offense kuliko terrorism. Terrorism hapa Kenya anashikwa anapelekwa kotini. Terrorist anashikwa anapelekwa kotini. Murder, ule mtu ambaye wanaua watu, wale waliua Charles Were hapa walishikwa wakapelekwa kotini.
Oh, doctor.
Watu wa robbery with violence hapa Kenya wanashikwa wanapelekwa kotini. Bandits wanashikwa wanapelekwa kotini. Rapists wanashikwa wanapelekwa kotini. Lakini kijana amepost tu kitu kwa mtandao ya kuongea mambo ya ufisadi ya serikali, mnamhandle kama terrorist kuliko terrorist, mpaka mnamuua, mpaka mnamuua. Na sisi tunasema Albert Ojwang, do not rest, do not rest. And those who killed you must never see peace.
Their children must never see peace. Their generations must never see peace. Inafaa wahangaike milele na milele. Huyu Eliud Lagat, he is the only son of his father. Wengine ni wasichana. Huyu Eliud Lagat akiuawa, baba yake atasikiaje? How will his father feel? Hii mambo ya vijana kuuawa, and we are not talking about Eliud Ojwang peke yake. Wale vijana wameuawa tangu last year, tangu maandamano ya Gen Z, wale wameuawa wote, all of them should be accounted for, each one, kwa sababu familia zinaumia. Mama ya Rex Masai anaumia. Hawa vijana wameuawa wote, wamekuwa abducted na kuuawa na miili yao kutupwa. Inafaa wote wakuwa accounted, somebody must account for them. Na Ruto jana anasema ata will not hand over to a confused opposition. Hata Uhuru hakuwa na option. Uhuru alipenda sana Raila, lakini sheria ikamlazimu lazima apatie nani? Ruto. Ukisoma article of our constitution, article 41 of our constitution, hakuna mahali inasema outgoing president aende ku hand over. Article 41, 141 of our constitution inasema katika swearing ya incoming president watu watatu ndio wanatajwa katika hiyo article: President elect, Chief Justice, or in the absence of the Chief Justice, the Deputy Chief Justice. Hakuna mahali inaongea kuhusu outgoing president. Hakuna mahali katiba inasema outgoing president hand over sword. Hiyo inakuanga kipindi, hiyo haiko kwa sheria. Inakuanga tu kipindi. Handing over inakuanga kipindi. In fact, outgoing president hata hafai kukua hapo. He should not even be there. Donald Trump hakuhudhuria Biden akiapishwa. Biden alipomshinda. He was not there. So hii kitu ya kuhand over haiko kwa sheria ya Kenya. Inakuanga kipindi ambayo haiko kwa sheria. It is just a creation of some people. So Ruto must not think that we want him to hand over to anybody. Ruto, uchaguzi ikiisha, mtu akitangazwa, Ruto apitie tu hapo, akimbia aende kwa Museveni. We do not expect him to hand over to, we don't need him to be there to hand over. Handing over what? Hata ile sword mnaonangi ikipeanwa ni kipindi, haiko kwa sheria ya Kenya. Hiyo ni kipindi tu. Sijui nani alicreate hiyo kipindi na hawakuweka kwa sheria. It is nowhere in the law. Kama kuna any instruments of power ambazo zinafaa zipeanwe kwa president elect, ni Chief Justice ndiye inafaa apeane, sio outgoing president. Outgoing president has no role in the assumption of the office of the president elect. He has no role, completely no role. In fact, uchaguzi ikiisha, mtu akishatangazwa, ule mwenye ametangazwa ndiye anatengeneza kamati ile tunaita Assumption of Office Committee, ule mwenye amechaguliwa. The outgoing president has no role. Na nimaliza kwa kusema Ruto inafaa ajue kwamba tuko na agenda, si ati hatuna agenda. Agenda ya kwanza ya muhimu hapa Kenya, the most important agenda ni kumtoa Ruto kwa uongozi. Makofi ama namna gani?
Makofi.
That is the most important agenda in Kenya right now. To see Ruto out of power. Hatuna agenda ingine kwanza. Hizo agenda zingine za education, za nini, we shall do them after Ruto is out of power. That is the most important agenda. Huwezi kwenda kanisani uulize Wakristo ati agenda yenu tu ni shetani ashindwe. You cannot ask Christians that. Agenda yetu ya kwanza na ya muhimu, the most important, ni kumng'atua Ruto kwa uongozi kwanza, na agenda ya pili ni kumaliza extrajudicial killing. Agenda ya tatu ni kumaliza corruption. Hizo ndio ugonjwa pandemics hapa Kenya. Huwezi kuwa wewe, hata wewe ukipewa nafasi ya kupinga huyu Ruto, huwezi kosa agenda. Hata ule mtu mjinga kabisa, hata mwendazimu, na hii uongozi ya Ruto lazima mwendazimu atakuwa na agenda. Na Ruto vile aliomba msamaha pale nini, pale Safari Park Hotel, mliona Wakenya wote walikataa hiyo msamaha.
Wakenya wote walisema hii ametudanganya, hatutaki msamaha yake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu muuzaji wa majeneza hawezi kuja kwa matanga adanganye watu analia. Asanteni na Mungu awabariki.